Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unaambiwa mwana kulitafuta mwana kulipata, basi Mange Kimambi ameweza kulipata siku ya leo. Unaambiwa msanii Diamond Platnumz aliweza kufika kwenye uongozi mzima wa Marekani na kuweza kumshtaki mwanadada Mange Kimambi kwa yale mambo ambayo huwa anayafanya kwa kumwaga siri za watu hadharani, lakini pia kuingilia mambo ya watu binafsi. Tunafahamu hivi juzi kati kulikuwa na skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusisha msanii Diamond Platnumz pindi alipofika nyumbani kwa P Diddy, mambo mengi sana yaliweza kuongelewa ikiwemo Diamond Platnumz kupakwa mafuta na P Diddy, na Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi yake app aliweza kumuumbua msanii Diamond Platnumz na kuthibitisha ushahidi ambao ulikuwa wa uongo, ambao ilikuwa ni video call ambayo ikiwa inamuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa kifua wazi, lakini pia akiwa anaongea na P Diddy na yeye pia alikuwa kifua wazi. Ushahidi ule unaambiwa Mange Kimambi aliweza kutengeneza ili tu aweze kupata views wengi, lakini pia aweze kumchafulia jina msanii Diamond Platnumz. Lakini sio mambo hayo tu, mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuichafua sana record label ya WCB Wasafi. Baada wengi tunafahamu kuna kipindi Mange Kimambi alivujisha video lakini pia message nyingi sana za wafanyakazi wa Wasafi ambao walikuwa wanalalamika na kusema kuwa wafanyakazi wadogo wa Wasafi huwa wanacheleweshewa mishahara, lakini pia wanapewa mishahara midogo tofauti na wafanyakazi wakubwa. Na hivyo basi Mange Kimambi yote hayo ilikuwa ni kumchafulia tu jina msanii Diamond Platnumz na kuichafua sifa yake ambayo tayari amekwisha kuitengeneza. Na sio hayo tu ambayo Mange Kimambi amemfanyia Diamond Platnumz, kuna mengine mengi sana ambayo amemfanyia, ikiwemo hili ambalo aliposti juzi kati voice ambayo ilikuwa ikimuongelea marehemu Dida, ambaye Dida alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham na bosi wake mkuu ni msanii Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi alifichua na kusema kuwa Dida ndiye alikuwa anampa siri zote za WCB Wasafi, na hivyo basi na alikuwa pia rafiki wake mkubwa, lakini pia walikuwa wanaficha huo urafiki. Lakini story nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusu Dida, Mange Kimambi alikuwa akizifichua, zingine za uongo, lakini pia zingine zilikuwa za ukweli, japokuwa ilikuwa sio sifa nzuri. Sasa msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuyafumbia macho masuala yote hayo ambayo Mange Kimambi ameendelea kuyafanya kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kumchafua, lakini kuichafua record label yake ya WCB Wasafi. Ameamua kutua pande zile za Marekani na akaenda kwenye uongozi mzima wa Marekani na kufungua mashtaka yake juu ya Mange Kimambi kuhusiana na kuendelea kuingia faragha za watu, lakini pia kuvujisha siri za watu bila ridhaa ya mwenye nayo. Sasa Mange Kimambi swala hilo limeweza kumgusa wazi na kupitia siku ya jana kupitia Instagram yake aliweza kuruka live kwenye Insta live yake na kuweza kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz, na watu wengi sana walijoin katika Insta live yake ile, na wengi walikuwa wakiuliza maswali mengi sana kumuhusu msanii Diamond Platnumz, na mwanadada Mange Kimambi akaanza kukanusha yale yote ambayo alikuwa akiongea ya uongo kumuhusu msanii Diamond Platnumz ili msamaha wake uweze kufika kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Na alianza kwa kuongea na kusema kuwa stori zote ambazo walivujisha kuhusiana na Diamond na P Diddy ni stori za uongo, kwa sababu alisema Diamond Platnumz alipakwa mafuta na P Diddy, lakini sio jambo la kweli, na Mange Kimambi ameweza kulikanusha swala hilo. Lakini baadaye akaendelea na kusema kuwa aliwahi kumchafua mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Dida, kuwa alisema kuwa ameathirika, lakini akakanusha na kusema kuwa sio kweli, bali ni taarifa za uongo na alizisema tu ili app yake iendelee kuwa na wafuasi wengi zaidi na pia aendelee kupiga views apate pesa. Lakini siku ya jana aliongea kwa uchungu sana na alikuwa anaumia sana kwa kile kitendo cha Diamond kumfungulia mashtaka. Wengi tunafahamu unapokuwa na kesi katika nchi ya Marekani ni ngumu sana kuweza kujinasua, kwa sababu kuna wanasheria wazuri sana, lakini pia kuna mahakimu ambao wanahukumu kwa haki, na hivyo basi Mange Kimambi akaona ni mtego ambayo Diamond Platnumz amemtegea, na hivyo Anaweza asijinasue na akawahi haraka haraka kuja kuanza kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz kupitia Insta live yake ambayo aliruka siku ya jana, lakini alikanusha vitu vingi sana na pia aliweza kumuomba msanii Diamond Platnumz msamaha kwa kile kitendo cha kuweza kumzushia Zuchu maneno mengi sana, lakini pia aliweza kusema kuwa Zuchu hana hadhi ya kuwa na msanii Diamond Platnumz, kwani Zuchu sio mwanamke ambaye ni mrembo na anasema Diamond alikuwa na wanawake warembo kama Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, na Zuchu haingii katika uzuri huo. Lakini Mange Kimambi pia akaweza kuomba msamaha kwa swala hilo na kusema kuwa anamuomba sana Nasibu msamaha, lakini pia anamuomba Zuchu msamaha pia kwa sababu amewakosea wote kwa pamoja, na swala hilo ambalo Diamond Platnumz amelichukua hatua hiyo, basi ni hatua ngumu kwake kwa sababu anaamini endapo atashikiliwa itakuwa ngumu sana kuachiwa, na hivyo basi anamuomba msanii Diamond Platnumz msamaha kwa kile kitendo ambacho amekifanya, kwani si kitendo kizuri kuachia faragha za watu, lakini anasema ndio ugali wake ambao unamweka yeye mjini, hana kipato kingine ambacho kinamuingizia fedha zaidi ya hicho cha umbea. Mange Kimambi amekuwa ni dada maarufu sana hapa nchini Tanzania kwa umbea, lakini pia app yake ya Mange Kimambi app inafuatiliwa na wafuasi wengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanapenda sana umbea, na zinapotokea connection ambazo huwa anaziachia, basi watu wengi huwa wanamwamini Mange Kimambi kwa sababu ushahidi wake huwa ambao anautoa ni ushahidi wa waziwazi au live live, na anapoachia video kweli inaonekana mtu sura yake halisi. Lakini swala ambalo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia kwa kumfungulia mashtaka hayo makubwa, basi ameamua kumuomba msamaha live live kupitia Insta live yake, lakini pia ameweza kuwatuma watu baadhi ambao wako karibu na msanii Diamond Platnumz ili waendelee kumuomba msamaha na isifike siku ya kusomewa hukumu yake au mashtaka yake. Na hivyo Mange Kimambi akaendelea na kusema kuwa atafanya jambo lolote ambalo msanii Diamond Platnumz atataka alifanye, lakini pia ataweza kufanya chochote ambacho Diamond Platnumz atahitaji afanye, hata kama akimwambia aweze kufuta video zote chafu ambazo aliwahi kuzituma, basi ataweza kufuta. Lakini pia hata akimwambia aweze kuifuta Mange Kimambi yake hapo, ataweza kuifuta, lakini sio kumshtaki kwenye uongozi mzima wa Marekani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumshtaki Mange Kimambi, lakini pia Mange Kimambi kuweza kumuomba msamaha Diamond Platnumz kupitia Insta live yake na kukiri makosa yake yote ambayo amewahi kumfanyia Diamond, lakini pia amewahi kumfanyia aliyekuwa mfanyakazi wa msanii huyo Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.